Anatoa Mungu uhai, binadamu hana mamlaka hayo. Anatoa Mungu uhai, binadamu hana mamlaka hayo. Anatoa Mungu uhai.
Kisauti, mbona una shobo sana? Alafu kwa nini unapenda kufuatilia mambo yasiyokuhusu? Eh? Hivi vita yangu mimi na Sele, wewe inakuhusu nini? Naomba unipatie huyo Sele niondoke naye. Wewe hakuhusu huyo mtu.
Mwadawa, nafahamu fika kwamba Sele amenitendea mambo mengi sana magumu na mabaya, lakini mimi jukumu langu la msingi ni kuifanya jamii inakuwa shwari. Kwa hiyo awe mbaya au awe mtu mwema, mimi kumsaidia ni amri, sio ombi, kwa sababu ndiyo kazi yangu ya msingi. Kwa hiyo usinifundishe nini ambacho natakiwa nifanye. Unaweza ukaenda ukaniacha mimi naendelea na kazi yangu, kwa sababu haikuhusu. Toka.
Ah, leo sijaja na masiala na wewe. Hivyo basi utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea. Hivi unajua kama Sele amemuua mwanangu? Eh? Na mbona hukumsaidia ili mwanangu asife? Lakini kwenye hii vita unaifanya kihelehele na mdomo mdomo kuingilia. Sasa huo mdomo mdomo wako leo utakuponza. Sijaja na masiala na wewe.
Mwadawa, sio bure. Wewe itakuwa umechanganyikiwa. Ngoja nikuulize swali, na imani hautalipenda wala hautalifurahia. Wewe ulifuga mbwa. Baada ya kumfuga huyo mbwa ukamfundisha kuwinda. Lakini huyo huyo mbwa alipokuwa anafanya mazoezi, amefanyia mazoezi kwenye mfugo wako, halafu unarudi kulalamika hali ya kuwa huyo mbwa naye ni mfugo wako. Sasa unapokuja kuniuliza mimi nikusaidie nini? Kiufupi sina cha kukusaidia, na kuomba uniache, usinipigie kelele. Hili ni jukumu langu.
Kuja tena sasa hivi hapa bila kupoteza muda. Siwezi kukubali tu kirahisi mtu wangu wa muhimu apotee. Ingalikuwa mimi nipo. Wewe si ulianzisha mchezo? Basi mimi nitamaliza.
Naomba nikuulize, kwani umemfanyia nini Mwadawa hadi ameamua kukuchukua msukule? Kuna jambo lolote umemkosea? Binafsi mimi nasikitika sana, tena naumia kwa hichi ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu. Yaani nikipata nafasi ya kurudi kwenye uhai wangu, nitachukua petroli, nitachanganya na tindikali, kisha nitamwagia huyu Mwadawa, alafu nitampiga kiberiti, kwa sababu Mwadawa amenichukua, kisha nimewacha wake zangu. Kinachoniumiza, wake zangu watakaa kidogo, watanisahau, alafu wataolewa na watu wengine. Wakishaolewa wataenda kuwapikia na kulala nao kama nilivyokuwa nafanya mimi. Hicho kitu kinaniumiza sana. Mwadawa amewaalika wachawi wenzake waje kunila nyama. Kinachoniumiza zaidi, wanakuja kunila nyama ile hali sijatubu dhambi zangu. Huku duniani watanichoma moto kisha watanila, na huko nakoelekea na imani kubwa naenda kuchoma moto pia. Inaniumiza sana, naumia sana. Zile ndoto zangu kubwa za kuwa mfalme hapa duniani zimepotea kama mvuke unaopotea kwenye sufuria inayoungua jikoni. Kwa kweli naumia sana, naumia sana. Kabla sijafa inabidi tu nifanye toba, hakuna namna. Nimekubaliana na yote, ngoja nitubu. Mungu nisamehe dhambi zangu, watu wote niliowatesa hapa duniani na wale ambao wameumia kwa ajili yangu mimi, wote naomba mnisamehe. Nipokee napokuja huko kwako, usinipeleke motoni, bali unipeleke ahera, sehemu ambayo hakuna mateso, bali kuna maziwa na asali. Amina.
Seli, unadhani hayo mambo yako atafika popote? Hawezi kufika popote pale. Ni kama umeomba maombi thelusi tu. Labda umuombe miaka 1000 ndio utasamehewa. Kwa madhambi uliyofanya hapa duniani, haufai kabisa kusamehewa. Wewe subiri tu kufa. Ingalikuwa huko mtaani, watu wanajua sisi tumekufa, lakini huku tunaishi. Kwa hiyo kama ulivyosema, tusubiri tu Mwadawa aje na washirika wenzake. Watule tu nyama, twende mbele za haki.
Sawa. Unafikiri mimi naogopa kuliwa nyama? Mimi wala siogopi. Ninachoogopa ni huko ninakokwenda. Kwa kuwa Mwadawa ameamua kufanya anachotaka kufanya, ngoja afanye. Lakini hata yeye atambue, hataishi milele. Kuna siku atakufa kama ambavyo na sisi tutakufa.
Makubwa. Sasa ilikuwaje mpaka ukaolewa na mjumbe? Mtu ambaye mimi nilimjua kwa jina la mjumbe, Lakini kumbe sio mjumbe, ni Sele. Alafu imekuwaje tena huyo huyo Sele amechukuliwa na mchawi Mwadawa? Kwani kuna nini kinaendelea?
Kuhusu mimi nimeolewa vipi na Sele, mimi mwenyewe binafsi hata sielewi. Ila kuhusu Sele kuchukuliwa msukule na Mwadawa, mimi mwenyewe pia na imani hiyo. Yawezekana Mwadawa amemchukua msukule. Kwa sababu Mwadawa ni kawaida yake kuchukua watu misukule. Na alikuwa akichukua mtu msukule, anaenda kumla nyama au kwenda kumuuza kwa wachawi wenzie. Na alikuwa anafanya hivyo mara kwa mara. Kwa hiyo kama ni kweli amemchukua Sele msukule, basi atakuwa ameenda kumla nyama. Na kama atakuwa hajamla nyama, basi atakuwa ameenda kumuuza kwa wachawi wenzie. Hakuna kingine.
Mbona mazito hayo shoga yangu? Ukisikia kuwa uyaone, ya kuyaona yenyewe ndo haya. Maana jinsi ambavyo amenisimulia na hivi vitu vinavyoendelea, kiukweli najikuta nimechoka sana. Yaani mpaka hapa tulipokaa napaona ni padogo, yani pananibana. Mbona kuna vitu vinaendelea ni vizito na ni vikubwa sana jamani.
Ndio hivyo ndugu yangu. Naona mimi nimekaa sana hapa. Afu kaka mwenyewe hata arudi. Acha basi mimi niende nyumbani. Kama kaka atarudi akakukuta hapa, utamwambia kuwa nilikuja. Maana kama nitachelewa kurudi nyumbani, nina huyo mke mwenzangu ana nongo asikwambie mtu. Yaani ni mkorofi. Kila muda yeye anachowaza kunitafutia tu sababu. Kwa hiyo acha niende, maana nisije nikaanzisha jambo lingine.
Basi sawa, twende nikusindikize.
Selemani. Selemani. Salma. Salma.
Sele, mbona sikia jina lako linaitwa? Au masikio yangu?
Salma. Salma.
Itakuwa hujasikia vizuri. Mimi kwa masikio yangu nasikia unaitwa wewe. Sasa nashangaa unanisakizia mimi. Hebu sikiliza vizuri, utaelewa ninachokwambia.
Salma. Salma. Selemani. Selemani.
Umesikia? Hapa nimepata wazo moja. Inavyoonekana tunaitwa kichawi. Ndio maana mimi nasikia sauti ikiwa inahitaji jina lako, lakini wewe unasikia sauti ambayo inahitaji jina langu. Cha msingi hapa inabidi tuitikie wito, kwa sababu inawezekana tunaitwa wote. Twende.
Hivi nani aliyeruhusu misukule yangu itembee ovyo? Eh? Iko njiani, haieleweki hata inaenda wapi. Hapana, siwezi kuruhusu, siwezi kukubali kabisa. Na hiki kisukule mdomo Kinajifanya kina kihelehele sana. Cheki kilivyotangulia. Siwezi kukubali hili liendelee. Na huyu aliyofanya hivi, huyu aliyeruhusu misukule yangu itembee ovyo, lazima atalilipia hili. Siwezi kumwacha salama. Ngoja niende.
Selemani, nimekuonesha kwa mfano kwamba mtu akikufanyia ubaya haupaswi kurejesha ubaya. Kamata hii, nisikilize kwa makini. Umeona hicho kijiti ambacho kimefungwa fungwa nayo manguo ya ajabu? Nenda nacho paka nyumbani kwako. Ukifika kiweke uvunguni mwa kitanda chako ambacho huwa unalala. Baada ya hapo, hakikisha hautoki ndani mpaka pale nitapokuja kukupa ruhusa. Nadhani umenielewa. Na wewe Salma, nenda kavua hayo mavazi, alafu ufute huo uchafu ambao upo usoni mwako, ila usioge wala usije ukasubutu. Na baada ya hapo, na wewe vile vile usitoke ndani mpaka kesho asubuhi. Ikifika kesho asubuhi, njoo nyumbani. Nadhani mmenielewa, mnaweza kwenda.
Asante sana Kisauti.
We Cheupe, unafanya nini hapa? Ina maana we ni mchawi? Unakuja kuanga mchana kweupe kwenye majumba ya watu jamani. Haya sasa, mimi nimekukuta hapa, unaniona na bado unaendelea kufanya hicho unachokifanya. Vipi kama mwenyewe angekukuta? Wewe unadhani ingekuwaje hapa? Huna haya mwanamke jamani. Haya, unafanya hivi ili iweje? Unamtaka wewe Kisauti, unakuja kumloga. Eh?
Kisado ndugu yangu, punguza sauti. Mimi nitakwambia kila kitu. Mimi sio nafanya hivi napenda, hapana. Ni moyo wangu tu ndio nataka nifanye hivi, na nafanya kwa sababu ya mume wangu. Kisado, nakuomba nifichie hii aibu. Hivi unadhani unavyopiga kelele hivi watu si watajaa hapa? Na wakijaa unadhani kitatokea nini? Nitadhalilika mimi, sura yangu nitaiweka wapi? Naomba tu tafadhali.
Cheupe, naomba ujishikilie.
Tena koma. Huo moyo wako ukikwambia uvue nguo sasa hivi ujisaidie pale, unaweza kufanya kitu kama hicho? Kwa nini unafanya vitu vya ajabu kama hivi? Eti Cheupe, unajielewa kweli au ndo miemko anakufanya ufanye hivyo vitu? Eh? Unakuja hapa unaloga mchana kweupe, unaniona na bado unaendelea jamani. Una akili humo kichwani wewe? Unanishangaza we Cheupe jamani. Mwangalia alivyo. Aibu, sura imekushuka.
Hapana ndugu yangu, usizungumze hayo maneno yote. Mimi simtaki Kisauti. Nimeshakueleza. Nafanya hivi nina sababu za kufanya hivi. Wewe mwenyewe unaelewa. Mimi na mambo ya kishirikina wapi na wapi. Imenibidi tu nifanye hivyo. Kama nilivyokuambia, naomba unifichie hii aibu kwa sasa. Sawa, nimekosea. Basi tu acha mimi niende.
We, unaenda wapi? Alafu hizi takataka zako unamwachia nani? Naomba usafishe kabla ya kuondoka. Maana kiukweli umenichefua na sikujua kama wewe ni mchawi. Kumbe na rafiki mwanga eh. Fanya haraka, mwangalie alivyo. Unaona aibu ya kazi gani? Si unajiamini wewe?
Kisauti. Hii haijaisha. Haijaisha mpaka iishe. Hivi nilivyokuwa nimekuachia pale, ukazani nimekuogopa? Sijakuogopa. Bali nilikuwa nakutafutia target tu. Nani alikutuma ukafungulie misukule yangu? Sasa kama huna majibu na kuua.
Yuko wapi mwenzio?
Sele, kwani ni wewe ambaye unazungumza? Mbona unanichanganya? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Wabongo bwana. Yaani ina maana hapa unaona tuko wangapi? Yaani wabongo tuna shida kubwa sana. Kile kinachosikika tunasema kinaonekana. Kinachoonekana tunadai kinasikika. Yaani kiufupi hatueleweki ni kitu gani ambacho tunafanya. Mimi nakuuliza swali, alafu wewe badala ya kutoa jibu unaniuliza swali jingine. Inawezekana hujanielewa swali langu. Hebu ngoja nitumie lugha ngumu kidogo, kama lugha rahisi umeshindwa kuelewa.
Mimi nilikuwa nimetoka mara moja. Nilielekea kwa kaka, maana tulikuwa tumekorofishana na Cheupe kidogo. Nimerudi sijamkuta. Sielewi ameenda wapi.
Sawa. Ila cha muhimu na cha kuzingatia ni kwamba nimerudi. I am back.